Wacha niseme hivi, jana usiku tulikuwa na mambo mengi sana. Mimi wiki 2 iliyopita au wiki moja iliyopita nilikuwa United Arab Emirates, nikaenda Dubai na mwishowe nikaenda Abu Dhabi. Ile vita iliyotokea nchi ya Iran ni vita ile haijawahi onekana dunia hii. Hebu kumbukeni ya kwamba ukienda Dubai au Abu Dhabi hakuna hata watu barabarani, hakuna watu barabarani, na usiku watu wanakaa ndani ya nyumba kutoka nje. Ile vita ndio sababu tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie hiyo vita iishe, kwa sababu hiyo vita isipoisha dunia nzima itaendelea kuwa na shida kubwa sana. Jana muliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini msiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi, hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza, tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais akatuarifu ya kwamba tuweke subsidy kutokana na Petroleum Development Levy 6.2 billion, ikapunguza hiyo gharama. La pili, serikali kuu ikapunguza ushuru ya VAT kwa mafuta ya petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13 for 3 good months. Na la tatu, Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo, kwa sababu bei ya mafuta taa ni ile kitu wananchi wa kawaida wanatumia kila siku. Donge nyo uneno? Koro nyo wawacho ni wach mar mafuta kata oidho to wan gadiera lweny ni korumo bei dhi duogo piny. Wawinjore uru? Nikech ma lweny omako piny mangima. La mwisho, wacha niseme hivi. Mnajua mimi kabla baba Raila Amolo Odinga kuaga dunia aliniteua, alinipendekeza kwa Mheshimiwa Rais William Ruto niteuliwe kama waziri wa kawi. Wacha niseme hivi kwa wale ambao wako na wasiwasi, ile shida ndogo ndogo mnasikia, the small noises you are hearing, we are going to deal with it conclusively. We have got very powerful and very dangerous and entrenched cartels in the oil industry. And President William Ruto has given me instructions to deal with those cartels decisively. What you are seeing, what you are hearing is basically but a fight back but by those cartels. Those cartels must get to understand that their time is over. The government of President William Ruto and the Ministry of Energy under my leadership are going to deal with those cartels once and for all. Because those cartels have become so powerful and so daring that they think they can even influence narratives in public discourse. They are so daring that they don't want to hear of anything to do with reforms in the sector. They are so daring that they don't want anything to do with fair play. But let me tell you, under the guidance of the president, your days are numbered. Let Kenyans rest assured that the energy and petroleum sector is stable and the interest of wananchi is going to be taken care of. Koro katieko. Adwa nyisou gimoro.
Ni onge wan Joluo wasebedo e chandruok higni mang'eny ahinya. Kendo Sigomre ka gi Ugunja mangima. Chandruok mwasekale uwegi ung'eyo. To wasechandre higni gi te ka wamanyo loch mar piny. Kuom hawi marach jatendwa Raila Amolo Odinga yande owewa kapod ok obedo president. Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto kwa muda mfupi ambayo tumefanya na yeye kazi, sisi kama mawaziri wake kutoka kwa chama cha ODM na sisi kama wananchi kutoka eneo hili, Mheshimiwa Ruto ametuonyesha urafiki wa kweli. Yeye ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya ya kutambua wananchi wa eneo hili kama wananchi halisi wa Jamhuri ya Kenya. Na yeye ndiye ameamua kwa hiari yake ya kwamba mambo ya maendeleo yakitekelezwa, yatekelezwa katika kila pembe ya nchi, hii area yetu ikiwa moja yao. Kwa hivyo sisi hatuna budi ila tukiendelea mbele tushikane na Mheshimiwa Rais William Ruto, tumsaidie apate term yake ya pili ili maendeleo ya eneo hili endelee kusonga mbele. Joma nyisowa ni wawere gi Ruto must tell us the option, si ndio? Ukituambia ya kwamba tusiunge mkono Mheshimiwa Ruto, hebu tueleze tuunge mkono nani? Nani ambaye ametuonyesha ya kwamba ni rafiki yetu? Na hatuwezi sahau ile usaidizi Mheshimiwa Rais William Ruto alipeana kwa baba yetu Raila Amolo Odinga mwaka 2007, wakati Mheshimiwa Raila alikuwa karibu sana kuchukua hatamu wa uongozi wa nchi hii. Mheshimiwa Ruto alikuwa mbele na akatueleza ya kwamba yeye pamoja na jamii yake wana urafiki wa ukweli. Koro wach mar stima ema achakogo kendo ema atiekogo. Uwinja? Waseketo pesa moromo e kaunti ma Siaya, to waketo pesa bende moromo e constituency ma Ugunja. Problem mantie en the slow pace ma contractors. To mar ariyo en uzembe. Uzembe mag jofisa mag tich mag kambi. Aneno gisebiro kacha. Asenyisogi ni kapok awuok kaendi to chandruok mar stima ma kaendi orum. To mogik en ka ang' awuok kaendi to nyaka ang'i wachu.